Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online. Leo Alfatah tumeungana na Zanzibar Charity Program wenye lengo la kuwasaidia watoto wenye uhitaji, haswa mayatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu ndani ya shehia ya Nyamanzi. Ungana nami mtangazaji wako Samira Mbaruk ni kujuvye nini hasa leo watakwenda kusaidia watoto wa shehia ya Nyamanzi.
Mara baada ya tukio hilo, katibu wa Zanzibar Charity Program Said Abdallah alisema lengo ni kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu na kuwaomba wazazi kushirikiana nao katika kulitimiza hilo.
Na lengo kubwa la programu yetu hii ni kuwataka watoto na wao waweze kuendelea na masomo yao au maisha yao na wao yaweze kuwa mazuri kama watoto wenzao. Na vile vile kwanza natoa wito kwa taasisi nyingine za kiserikali na ambazo si za kiserikali kusaidia na kuwaona kwa muono mwingine hawa watoto wenye mahitaji maalum wakiwemo mayatima. Wazazi wa watoto pia tunawashauri kuwashika mkono watoto hawa, kutokuwavunja moyo na vile vile kuwasaidia katika masomo yao, na wasisite kusema kama wana shida yoyote ambayo wanataka kusaidiwa na serikali au hata na taasisi hizi.
Naye mwanachama wa vijana hao Haitham Nasr alisema kuwa Zanzibar Charity Program ina malengo mengi na hapa anaeleza.
Ni mwanzo tu, lakini tumejipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba tunajitoa moja kwa moja katika jamii. Kufanya hivyo, tutaandaa miradi mbalimbali ambayo itagusa moja kwa moja kwenye jamii. Mfano, programu yetu inayofuatia sasa hivi ni tutakusanya misahafu na kwenda misahafu ambayo tunajua majumbani kwetu yamekaa tu hatuyatumii. Kwa hiyo tutakusanya yale misahafu alafu tutaenda kuwapa watu wanaohitaji, ikiwemo kwenye madrasa na kwenye nyumba ambayo watu wanahitaji ile misahafu ambayo sisi tumeiweka tu ndani ya nyumba. Hata hivyo, tuna program nyingine nyingi ambazo tumewekea, most likely zipo kwa watu ambao hawajiwezi, lakini pia hata walemavu pia tutawagusa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote kujitokeza katika kushirikiana nasi, katika kuungana nasi katika kihali na kimali, kuhakikisha kwamba tunanufaisha jamii kiujumla, kwa sababu hii si yetu sisi tu, hii ni yetu sote, na lengo ni kufikia jamii zetu.
Kwa upande wake, afisa mkalimani wa lugha za alama Zulekha Maulid alisema jukumu la kusaidia watoto wenye hali ngumu ni la watu wote, hivyo na wao jumuiya ya ukalimani wamejitokeza kuunga mkono jitihada hizo.
Kutoka pale Jualaza, na lengo la kuja hapa kwamba kushiriki na wenzetu kuona vipi tunaweza kuwasaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu na watoto ambao watakuwa ni mayatima. Kwa hiyo tumeshiriki vizuri kwa lengo hilo tu kwamba kuweza kuwasaidia, kwa sababu watoto ni taifa la kesho na hawa hawana wazee. Kwa ni jukumu letu jamii kama jamii au sisi kama Jualaza kuweza kushiriki kamilifu ili kuona vipi tunawasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na ambao tayari wameshafiwa na wazazi wao.
Aidha, walezi wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu Bi Hadia Yahya na Bi Bwana Juma Saleh waliwaomba wazazi na walezi wengine wasiwafiche watoto wao na haswa linapotokea suala la misaada.
Nashukuru sana kwa msaada huu na naomba kwa kila mwenye uwezo wafate nyayo hizi walizofuata wenzi wao, na pia na waomba wazazi wana watoto kama hawa wasio wako nyuma akaficha sheha akapita wao wakajificha, asiwataje watoto wao wana mazingira yaliokuwa hayaridhishi. Wajitokeze, maana ndio utakuwa msaada au mwanzo wa kuwasomesha watoto vizuri sana.
Kwa wazazi wenzangu, endapo tukuja habari kama hii, wasiwafiche watoto, wawaeleze, wawaandike ili wapate faida na wao watoto.
Mgeni rasmi Rashid Mohamed Rashid alitoa wito kwa vijana hao kuendelea na mipango mingine na vijana wengine kujitokeza kusaidia mipango hiyo.
Wengine wengi hapa katika vijana wanafanya mambo makubwa sana, mambo mazuri, na yote ni mambo ambayo yanaonekana na imekuwa alhamdulillah. Sasa ile kazi ambazo tunakuwa wanazifanya nyingine za kijamii zimeweza kuwaunganisha kusema kwamba kuna haja pia katika mambo mengine ambayo tunayafanya basi kuangalia na vipi tunawagusa watoto wetu. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba nashukuru, sina hadhi ya kuwa mgeni rasmi, lakini kwa kunialika pia kuwa ni mgeni rasmi katika jambo hili ambalo limenipa changamoto kubwa, kwa kuwa mimi si katika watu ambao waliojaliwa sana katika kipato, lakini Kwa mwaliko wao nashukuru nimeweza kuongea na baadhi ya wadau wengine ambao nafanya nao, na wao alhamdulillah wamechangia kwa kiasi cha kuchangia, kwa hivyo kimeweza kuzidisha kile kwa nini. Kwa hivyo kwa kipekee kabisa ningependa tu kusema wazi, niseme kwamba katika maisha haya na katika jamii yetu ambayo tunaishi, hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu peke yake. Tunahitaji mashirikiano ya juu kabisa, kama tulivyoona vijana wetu leo walivyoweza kuyaonyesha. Lakini mashirikiano pia kwa taasisi. Mmesikitika, mmemuuliza Bwana Sheha hapa, kumuuliza kwamba je, background ya hapa kitu kama hichi kimewahi kutokea kuja watu wafadhili? Akaniambia haijawahi kutokea, kwamba nyinyi ndo mara ya kwanza. Kwa hivyo hili jambo ni jambo ambalo tunatakiwa sisi sote katika jamii, kila mtu katika nafasi yake, katika sehemu yake aweze kulifanya. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeweza kufikia hatua mbele zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, Zanzibar Charity Program ni mpango maalum ulioanzishwa mwaka 2020 na vijana kwa lengo mahususi la kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, haswa mayatima na wale wenye uhitaji maalum. Na leo tumeona wametoa vifaa vya mashuleni kama vile madaftari, penseli na viatu, hata nguo, pamoja na kuchangia baadhi ya vitu katika shehia hii ya Nyamanzi. Nikiripoti kutoka hapa Nyamanzi, mimi Samira Mbaruk, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.